Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili ni kuonyesha vile hali ilivyo na vile inaendelea kubadilika katika taifa la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ikulu ya Rais William Ruto imeruhusu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuendelea kushambuliwa mchana peupe. Sasa hivi wakati tunapoenda hewani, kilio kimetanda Ichaweri anakotoka Uhuru Kenyatta baada ya mlipuko mkubwa kushuhudiwa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Hali si hali inazidi kuwa tete baada ya Uhuru Kenyatta kuonekana wakiwa pamoja na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Kericho, Aaron Cheruiyot, ameweza kumshambulia na kurusha makombola makali kwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa nini anarusha makombola haya makali? Hayo ndio tunaenda kuchanganua haswa kwa kanda hii. Naomba niweke sauti ya Aaron Cheruiyot kisha baadaye nitarudi kuchanganua, kwa sababu sauti yake ama matamshi yake yataunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize.
Hii kiherehere ambayo wewe uko nayo Uhuru ulitoa wapi? Si utulie kwa nyumba yako. Mambo ya kuja kutusomea na kutuambia vile tulifanya makosa. Kwani unafikiri wewe ulikuwa malaika? Si wakati ulikuwa kwa ofisi kulikuwa na mambo mengi sana ambayo inaendelea. Hii sarakasi kidogo kidogo na tupangie. Kenyatta ule alikuwa rais wa Kenya. Juzi alikuwa anaongea mahali sijui ilikuwa wapi kwa mazishi fulani. Anaongea ni kama tunaishi ndani ya mapua yake. Anasema oh, sijui tulifanya makosa gani. Kama kuna makosa tulifanya ni kukuchagua wewe miaka 10. Sababu umetuachia Kenya na madeni mingi sana. Wacha kujifanya malaika ati oh sijui nini. We have had other retired presidents in this country. The late Daniel Arap Moi was a retired president. For the 10 or so years plus that he lived after he left office, hakuna siku alifanya siasa na kumdharau mzee Kibaki. Yeye wakati alienda nyumbani aliheshimu Kibaki na akanyamaza.
Sauti hiyo ni ya seneta ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti, Aaron Cheruiyot. Amemshambulia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta huku akisema ya kwamba walikosa kumchagua miaka 10 mfululizo kama rais katika taifa la Kenya. Amedai kwamba Uhuru Kenyatta anaongea sana kisiasa kwa kutumia kifua, huku akidai kwamba Kenyatta ndiye alisababisha changamoto ambazo sasa hivi Wakenya tunapitia kwa sababu aliacha madeni mengi ambayo Ruto anaendelea kung'ang'ana kulipa kufikia sasa, huku akisema marais wengine ambao walimtangulia kustaafu hawakuonyesha madharau kwa marais wengine vile yeye ameonekana anaonyesha madharau peupe kwa Rais William Ruto na kumwambia aende nyumbani atulie, kwa sababu anastahili kumwacha William Ruto afanye kazi, kwa sababu yeye sio malaika wa kumrekebisha. I want to put this into perspective so that we can really understand why President William Ruto's political allies are attacking former President Uhuru Kenyatta. Kwa nini mashambulizi haya yanaendelea kushuhudiwa kutoka mrengo wa Rais William Ruto kwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta? Point number 1, the return of cooperation between Kenyatta and Rigathi Gachagua. Unajua wengi walikuwa wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta hawawezi kushirikiana kisiasa. Sasa wengi waliweza kupatwa na mshtuko mkubwa wakati Uhuru Kenyatta walikuwa wanacheka pamoja na Rigathi Gachagua. Ikumbukwe ya kwamba wakati viongozi hao wawili Walikuwa kwa mazishi kule katika kaunti ya Kirinyaga baada ya aliyekuwa seneta kuaga dunia. Siku ya kuzikwa walikuwa pamoja. Kila mmoja akasema anasikiza ground, na ground inasema nini? One term. Sasa kumaanisha ama kuelewana kwa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua kumechangia makasiriko makubwa kushuhudiwa haswa kwa wale ambao ni wandani wa William Ruto. Ndio maana Cheruiyot ameanza kurusha makombora makali kwa aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta. Point number 2. Why has UDA become angry with Kenyatta? Number 2, the political rift between Kenyatta and Ruto continues. Unajua wakati ule William Ruto alikuwa naibu rais wa Uhuru Kenyatta, walikosana, hawakuelewana hadi wakati tunapokaribia uchaguzi uliopita wa 2022 hawakuwa pamoja kisiasa, ila tu tuliona Uhuru Kenyatta akiwa na hayati Raila Odinga akimchapia kampeni hapa na pale. Sasa hawakuwa wameelewana. Wakati mwingine Uhuru Kenyatta hakuwa anamsalimia kwa mkono rais wa sasa William Ruto. Na sasa hayo yanaendelea kushuhudiwa hata sasa hivi. Hii inamaanisha katika uchaguzi ujao wa 2027 Uhuru Kenyatta wakishikana na Rigathi Gachagua, sahau William Ruto kujizolea hata kura 1000 kutoka eneo la Mlima Kenya. Kivipi? Yule ambaye walikuwa pamoja naye ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akafanikiwa kumkabidhi zaidi ya kura milioni 3.5. Baada ya miaka miwili Gachagua akang'olewa serikalini. Baada ya kung'olewa serikalini, Gachagua akasema liwe liwalo liwalo na liwe, lazima atalipiza kisasi kisiasa kwa Rais William Ruto. Kulipiza kivipi? Kumfungia kura za Mlima Kenya. Akaapa akasema ya kwamba is going to sacrifice to make sure Ruto is a one term president. Ndio maana wameshikana na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 wamependekeza mtu mmoja tu ili kukabiliana ana kwa ana, macho kwa macho na Rais William Ruto. Sasa uwepo wa Uhuru Kenyatta katika siasa na kushikana na Rigathi Gachagua, haya yote ndiyo yamechangia kushambuliwa, kufuatiliwa na wale ambao ni wandani wa rais wa sasa William Ruto. Ikumbukwe ni siku mbili tu zimepita tangu katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye anaitwa Omar Hassan naye aliweza kumrushia vijembe Uhuru Kenyatta vile Cheruiyot ameweza kumshambulia Uhuru Kenyatta. Tusikize.
Uhuru Kenyatta ndio mfadhili mkubwa wa upinzani ule ambao hauna upinzani wowote, upinzani wa mkabila wa Munyoro, upinzani wa Watermelon, upinzani sijui wa Eugene, upinzani sijui wa nani, hawafui dafu kwetu, na sisi na vizazi vyetu hatutoweza tena kuregesha serikali directly or indirectly kwa mikono ya Kenyatta family na vibaraka wao.
Unajua, wakati katibu mkuu anazungumza, mwenye chama amezungumza, kwa sababu katibu mkuu ndiye spokesperson wa chama. Kwa hivyo unapomuona Omar Hassan anazungumza, mwenye chama cha UDA ambaye ni William Ruto anaelewa ni kipi ambacho katibu wake mkuu wa chama anazungumza in public. Kwa hivyo ndio maana tulishuhudia William Ruto akienda katika kaunti ya Nyeri ili aone vile atapokelewa kisiasa, kwa sababu anapima hapa na pale. Ikiwa Uhuru Kenyatta wameshirikiana pamoja na Rigathi Gachagua kumnyang'anya wafuasi haswa kutoka eneo la Mlima Kenya, makasiriko yametanda sasa hivi. Ndio maana tunashuhudia mrengo wa upinzani wakishambuliana na serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. What do you think?
Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, Uhuru Kenyatta akishirikiana na Rigathi Gachagua, asilimia ipi ambayo William Ruto atapata kutoka eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi ujao wa 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you are watching and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.